Hapa Nyerere Square kwa ajili ya kampeni ambayo ni maarufu kama Sifurisha. Sifurisha ni kampeni ya ambayo tunafikia wanufaika wa mkopo wa bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu ambao mikopo yao imebaki kidogo kwa ajili ya kwenda kuimaliza kabisa. Kampeni hii ilianza mwezi wa 9 ambapo tulifanya Dar es Salaam na Arusha na ilikuwa na matokeo mazuri sana. Kwa hiyo bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu tukaona twende mbele zaidi. Kwa hiyo hapa mnapotuona Dodoma, kuna timu nyingine iko Mbeya, kuna timu nyingine iko Geita. Mkopo wetu ni statutory, yani tunasema kwamba kama mfanyakazi ana mikopo mingine, mkopo wetu unapokuja hauna kizuizi, yani utaingia tu. Kwa sasa mtu anapokuwa na mkopo wa elimu ya juu, wakati mwingine anashindwa kukopa sehemu nyingine. Kwa hiyo ndio maana anaona bora aclear mkopo wetu ili aweze kuendelea na maisha mengine. Kwa mnufaika anaweza kuwa amelipa mpaka labda imebaki milioni 2, milioni 1, milioni 3, milioni 4, na hapo unakuta na jambo lake, labda anataka kulipa ada ya mtoto au anataka kulipa kodi mwenyewe ya pango au anafanya ujenzi. Kwa sasa ili aweze kufanya jambo lake kwa urahisi, anaweza tunamhamasisha aweze kuliuza lile deni, aidha kama ana uwezo wa kuliclear mwenyewe au akaliuza benki. Kwa hiyo akisha clear mkopo wetu sisi tunamwandikia barua kwamba mwajiri asimkate tena. Sasa hapo ina maana ana uwezo wa kuchukua mkopo mwingine kwenye taasisi za kifedha. Kampeni hii inawagusa watu wote. Kuna wale ambao ni mnufaika na ameshapata kazi, yeye ni moja kwa moja ndo anayelipa mkopo. Lakini pia kuna wanaoomba sasa hivi, hawa tunategemea kesho ndo watakuwa walipaji. Lakini pia kuna wazazi ambao wanawadhamini watoto wao kuchukua mkopo. Hawa pia kwa njia moja au nyingine watawajibika katika marejesho ya mkopo wa watoto wao. Kuna mwingine anaweza akaamua kumlipia mwanae, lakini pia anaweza kumkumbusha kwamba huu ni mkopo na anatakiwa kurejesha. Kwa hiyo hatusemi kwamba tunamlenga labda mnufaika tu anayelipa, lakini ni jamii nzima inahusika katika hii kampeni. Lakini pia tuna ile grupu ambalo tunasema ni informal sector au wamejiajiri. Hawa pia hii kampeni inawahusu sana na ni muhimu sana kwao, kwa sababu kama tumekukopesha, umeajiriwa, umejiajiri mwenyewe, bado wajibu wa kulipa mkopo uko pale. Kwa hiyo tunawahamasisha pia waje tuangalie jinsi gani wanaweza karudisha mkopo wao, kwa sababu tunasema mwisho wa siku lazima mkopo arudishe ili watu wengi zaidi waweze kunufaika na mkopo mwingine.